Naam, sasa kazi imekwisha. Alivyomaliza kujisemea maneno hayo, aliachia tabasamu bashasha huku akimsindikiza kwa macho Zabron, kitendo ambacho kilipelekea mwenyekiti kuingiwa na hofu, akijiuliza maswali mengi ambayo alikosa majibu yake. Ikiwa upande wa pili Zabron naye aligeuka kumtazama mzee Balaguza ambaye ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kumuona. Alistuka kidogo baada ya macho yake kugongana na macho ya mzee Balaguza, ila hakujali zaidi, aliendelea na safari yake kama alivyofanya mzee Balaguza. Huyu ni nani? Ndani ya kichwa chake alijiuliza, lakini hakuwa tayari kukatishwa tumaini lake la kulipa kisasi. Upande wa pili mwenyekiti alimkaribisha nyumbani kwake mzee Balaguza kwa furaha kubwa, huku akimpa tumaini kwamba ajisikie yuko nyumbani, naye akakaribia kwa bashasha ya hali ya juu. Baada ya maongezi mawili matatu, mwenyekiti akazipiga hatua kuelekea nyumbani kwa mzee Ngurumo ambaye ni balozi wa nyumba kumi. Alimkuta akamwambia nia na dhumuni la ujio huo. Mzee Ngurumo alimuelewa vyema, tena akampongeza kwa hatua aliyochukua ya kumleta mzee huyo ambaye ni mganga mashuhuri aliyefahamika kwa huduma yake maridadi isiyo na utapeli. Ama kweli wananchi waliokuchagua hawakukosea kabisa. Kiukweli hili ni tatizo sugu. Tusipochukua hatua mapema tutajikuta tukipoteza hata familia zetu, aliongeza mzee Ngurumo huku akifunga mlango wa nyumba yake. Mwenyekiti alikaa kimya kidogo, kisha akamjibu, ni kweli, si unajua tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Kabisa ndugu mwenyekiti. Basi hima, twende tukazungumze naye tujue hili tatizo atalikomesha vipi, aliongeza kusema mwenyekiti. Wakati huo tayari wameshatoka nyumbani hapo kwa mzee Ngurumo na sasa walionekana kuanza safari kurudi nyumbani kwa mwenyekiti. Ila kabla hawajafika, Ngurumo akatoa wazo akasema, unaonaje tukamuone na mzee Fungafunga? Maana hili swala kama linamhusu na yeye. Sawa, hakuna shida, twende. Ingawa sidhani kama atakuwa karudi kutoka shambani. Nasikia ngedere wanamsumbua sana shambani. Lo, ni kweli, lakini tukajaribu. Sawa, twende. Wazee hao walielekea kwa mzee Fungafunga. Bahati nzuri walimkuta akiwa tayari ametoka shamba. Alionekana kuchoka sana. Walipopiga hodi wakakaribishwa. Ah, karibuni bwana, karibuni sana. Mama Tina, leta vigoda haraka, alijibu mzee Fungafunga kwa tabasamu bashasha. Na punde si punde Mama Tina alileta vigoda. Mzee Ngurumo na mwenyekiti wakapata kuketi, kisha soga zikaendelea. Naam mzee mwenzangu, pole sana, nasikia ngedere wanasumbua sana shamba lako, aliongea mzee Ngurumo. Wakati mzee Fungafunga akijitayarisha kumjibu mzee Ngurumo, upande wa pili kijana Zabron alionekana kusimama kando kidogo ya nyumba. Alitazama kulia na kushoto, hapo hakuona mtu. Giza tayari lilikuwa limeanza kutanda. Kwa maana hiyo kijiji kilianza kupoa. Zaidi zilisikika kelele za vijana wa kijiji vijiweni wakibishana mambo mbalimbali. Gumzo ilikuwa ni ujio wa mzee Baluguza. Wapo waliombeza kwamba mzee huyo si chochote si lolote, lakini pia wapo waliomnadi ya kwamba mzee huyo ni moto wa kotea mbali. Hivyo hali hiyo ndiyo iliweza kuleta ubishi katika kijiji hicho, eneo la kijiweni. Kelele zilisikika kila kona. Hakuna aliyegusia masuala ya siasa abadan, bali wote waliongea ujio wa mzee Baluguza. Lakini pindi mada hiyo ikiwa imepamba moto, mara ghafla ulionekana mwanga mkali angani ulioambatana na moshi. Kwa maana hiyo tayari nyumba ya mtu ilikuwa ikiteketea kwa moto mapema tu saa 1 usiku. Hapo taharuki ilizuka. Soga la kumnadi mzee huyo upesi likakatishwa. Hima wakakimbia kuelekea kule kunakofuka moshi na moto. Na pindi vijana hao walipokuwa wakielekea huko kuzima moto, upande wa pili nyumbani kwa mwenyekiti, mzee Ngurumo, mzee Fungafunga pamoja na mwenyekiti wa kijiji, bila kusahau mzee Baluguza. Nao walikuwa wakijadili namna gani malipo yatakavyofanyika pindi mzee huyo atakapokamilisha kazi yake. Lakini makubaliano hayo yaliingia dosari baada ya Mama Tina kupasa sauti ya mayowe alipoona moshi mkali ulioambatana na kipupo cha moto. Unaona sasa, leo mapema, alisema mzee Ngurumo huku akinyosha kidole kule ilipokuwa nyumba inateketea. Nadhani hapo mzee mwenzangu utakuwa umeamini kuwa hata zile nyumba za awali sio mimi niliyezichoma moto, alidakia mzee Fungafunga. Akajitetea mbele ya mwenyekiti ambaye hapo awali baada ya kuchomwa nyumba ya tano mwenyekiti alimuhisi yeye ndiyo mhusika, kwani aliwahi kung'atwa sikio na mzee huyo kuwa yeye ndiyo aliyechoma nyumba ya mzee Mwanamalindi baba yake Zabron. Kwa hiyo mwenyekiti akawa hana imani na mzee Fungafunga, lakini siku hiyo alimuamini baada ya kuona nyumba ikiteketea kwa moto. Wazee hao walizipiga hatua kuelekea kwenye ajali hiyo. Walipofika waliwakuta vijana wakishughulika kuzima moto, lakini hawakuweza kufanikiwa. Nyumba iliungua yote, huku ndani akiwemo mzee Kadili, mchongaji nguli wa mipini kijijini hapo, mzee ambaye aliishi peke yake, hakuwa na familia. Balaa la Zabron likakatisha uhai wake. Kwa mara nyingine tena yanatokea majonzi kijijini hapo, kila mwanakijiji roho juu, ili hali huzuni nayo ikitawala mioyoni mwao. Walihofia usalama katika kijiji chao, lakini wakati wanakijiji hao wakiwa katika hali hiyo, mara ghafla mzee Baluguza akamuita kando mwenyekiti na kisha kusema naye jambo. Hivi yule kijana tuliyepishana naye muda ule yupo hapa? Mwenyekiti hakujibu upesi, alikaa kimya huku akijaribu kukumbuka. Akamkumbuka, na ndipo alipotazama upande ule waliposimama vijana wengi. Akapata sauti kumwita mmoja wao, naye alitii wito wa mwenyekiti. Zabroni yuko hapa? Aliulizwa kijana huyo aliyetii wito. Hapana, hayupo, alijibu. Jibu hilo alisikia mzee Baluguza, akalizika nalo, akatikisa kichwa, halafu akamuuliza tena mwenyekiti, unapajua anapoishi? Lakini kabla mwenyekiti hajamjibu, ghafla ilionekana mwanga mkali angani na moshi mwingi kwa mara nyingine tena. Kiashiria hicho kilimaanisha kuwa tayari kuna nyumba nyingine inateketea. Mwenyekiti aligeuka akatazama kule, akaona mwanga ule unatokea mahali ilipo nyumba yake. La haula, nyumba yangu! Alitaharuki huku akiweka mikono kichwani, akijua fika nyumba yake nayo inateketea. Haraka sana vijana wa kijiji wakajigawa makundi mawili. Kundi moja liliendelea kuzima moto, kundi moja liliendelea kuzima moto kwenye nyumba hiyo inayoteketea, na kundi lingine lilielekea kule ilipungua nyumba nyingine ambayo mwenyekiti aliamini kuwa ni nyumba yake. Mzee Baluguza aliposikia maneno hayo ya mwenyeji wake ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, haraka sana akapotea eneo hilo, akaibukia nyumbani kwa mwenyekiti. Alikuta nyumba ya mwenyekiti iko salama kabisa, ila nyumba ya jirani yake ndiyo ilikuwa ikiteketea. Mchomaji aliendelea kufyatua njiti. Kitendo hicho kilimshangaza mtaalamu Baluguza. Mtu huyo hakuwa mwingine ni Zabron, ambaye baada ya kuchoma nyumba hiyo aliamua kujibadilisha umbile lake, akachukua umbile la mzee Ngurumo. Hivyo alipokuwa katika umbile hilo aliendelea kufyatua njiti kuchochea moto, wakati mzee Baluguza akimtazama mara mbili mbili. Mwishowe akakumbuka mtu huyo kumwacha kule alipotoka. Mwishowe akakumbuka mtu huyo kamwacha kule alipotoka. Aliingiwa na hofu, akaona ni mchezo mchafu anachezewa. Aliguna, kisha akajisemea, nimekupata, ila siku zako zinahesabika, nitakukomesha. Maneno hayo mzee Baluguza alijisemea ndani ya moyo wake, huku Zabron naye akiwa na umbile la mzee Ngurumo. Akiwa na umbile la mzee Ngurumo alionekana kuishia zake kwenye giza totoro, akiacha nyumba ikiteketea. Na vile vile akimwacha mzee Baluguza akiishia kumsindikiza kwa macho tu, wakati huu akifahamu fika kijana huyo ana uwezo wa ajabu.
Na pindi Zabron alipokuwa njiani akitembea kwa kujiamini katika umbile la mzee Ngurumo, mbele yake walionekana wazee wawili wakitembea kuelekea kule anakotokea yeye. Wazee hao ni mwenyekiti wa kijiji sambamba na mzee Ngurumo mwenyewe halisia. Lakini kabla Zabron hajawafikia wazee hao, machale yalimcheza. Alijibadilisha haraka akawa katika sura yake ya kawaida, kisha akapotea maeneo hayo ambako mzee Ngurumo na mwenyekiti waliofika eneo hilo walipofika eneo lile alipopotea, kamwe hawakuweza kumuona. Zaidi walijikuta wakihisi joto ambalo nalo hawakuweza kulitilia maanani, kwani walikuwa na haraka za kwenda kutazama nyumba ya nani inaungua. Mwenyekiti alipokuta nyumba yake iko salama, alifurahi sana, lakini pia hakusita kutoa pole kwa jirani yake aliyechomewa nyumba. Wakati huo mzee Baluguza naye alionekana kuinamisha uso wake chini akitafakari jambo fulani, lakini punde si punde mzee huyo alitoka kwenye dimbwi la tafakari baada ya kuguswa bega na mwenyekiti. Baluguza aligeuka akakutana na uso wa mwenyekiti. "Kulikoni mwenzetu, naona umetukimbia kimaajabu," alisema mwenyekiti akimwambia mzee Baluguza kwa sauti ya unyonge, huku akiutazama ule moto unaolanda kwenye nyumba. Alisema, "Hii ni kawaida yangu mzee mwenzangu, naona hakuna muda wa kupoteza. Kesho naomba uitishe mkutano wa kijiji ili nimuumbue mbaya wenu, kwa sababu ule wasaa umewadia," mzee Baluguza alisema. Kesho yake palipopambazuka, mbiu ya kijiji ililia. Taarifa zikagonga masikioni mwa wanakijiji kwamba kutakuwa na mkutano wa kijiji siku hiyo, hivyo haitakiwi mwanakijiji yoyote akose kuhudhuria. Mbiu hiyo alisikia na kijana Zabron ambaye alikuwa kitandani kwake. Hapo Zabron akajiuliza, wana mikakati gani mbweha hawa? Ni lazima na mimi nihudhurie ili nijue wana mikakati gani. Nadhani yule mgeni atakuwa amekuja na jambo, sio bure, akasisitiza huku akisimama kutoka kwenye kitanda chake. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.